Huyu kashaingia kwenye mtego.
Wi, tulia, tulia. Mimi na roho mbaya kinyama aisee. Unajikuta kama nani umemharibia dadangu, unampiga ngumi ya jicho kabisa, unataka kumtoa uzuri wake au sio? Unataka kumtia chongo? Eh? Wewe unaharibu mission za watu, usichokijua ile mission mimi ndo niliipanga ile. Umeniharibia kila kitu, kila kitu umeniharibia.
Kaka bwana, nawe una maneno mengi, mpige mindosi hapo.
Wewe tulia kwanza, wewe unapangiwa mikalama alafu vile vile hapa najua tukio. Tulia. Sawa? Wewe, I love you. We, I love you.
I love you too.
Chumba wewe.
Usimpige na kisu. Chukua bastola, mpige bastola ya kichwa.
Eh? Anko.
Leta hicho kisu. Shika. Piga kichwani.
Nimuue?
Eh, muue. Unauliza? Wewe, si hatutumiage visu kwetu. Mpige bastola umuue.
Anko, kwa serious nimuue?
Muue.
Anko, kuua dhambi.
Kuua dhambi? Kwani wewe ulikuwa unataka kufanya nini? Si ulikuwa unataka kumuua? Pumbavu mkubwa wewe. Una akili kweli wewe?
Anko, mbona unanipiga?
Naona umesahau kama hizo ndo salamu zetu, eh? Hizo ndo salamu zetu kila tukikutana. Shenzi mkubwa. Hivi wewe Lolo, wewe una akili kweli? Yaani kakako anafanya mambo ya kipumbavu, afu umekaa hapo unamwangalia tu. Unashindwa kumwambia kwamba hichi kitu anachokifanya ni cha kijinga. Wewe unakaa wapi?
Nenda.
Ah, kimbia haraka. Toka. Wewe okota bastola yangu. Okota bastola yangu. Shika kisu. Haya. Sasa hivi niwakute nyumbani. Taratibu naenda mdogo mdogo. Nyinyi mpo mbele, mimi niko nyuma yenu. Haya haya.
Lolo, viatu vyangu kanichukulie.
wewe
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Umekucha. Hapa umefika saa ngapi?
Nimefika muda sio mrefu sana.
Sasa kwa nini usigonge hodi? Hiyo sio kesi. Ndio umekuja na hela ya kaka yako umeileta au umekuja mikono mitupu?
Ni kweli mama, anko alinipa 700,000. 200,000 yangu, 500,000 na kaka kichwa ududu. Mimi nikampa 60,000. Afu hela iliyobaki nikampa mume wangu.
Sasa hapo si hata shida yoyote hamna. Nenda kamwambia tu mumeo akupe hiyo hela umpe kakako.
Mimi mume wangu nikimwambia kuhusu hela ananiambia mambo ambayo mimi sielewi. Alafu mama, mimi sina nguo, mimi na nguo moja tu. Hata ile nilolivaa la mangu mkwe ambaye mama yake mume wangu. Mimi mama nilikuwa naomba nguo nistiri mwanao. Nimekosea, nisamee.
Sasa nakwambiaje mwanangu? Umeyambunya, umeyakanyaga. Umeruka mkojo, umekanyaga mavi. Mimi uniombe samahani eti nikusamee mimi? Mimi ndio niliotoa hiyo hela. Haya, mimi ndio kichwa dudu. Muombe samahani mjomba wako aliyetoa hela aliyokupa wewe na kichwa ududu. Na hiyo nguo mimi sitoi. Je, huyo kaka yako mimi unataka aje kuninyonga mchana? Kuku wananiona nanyongwa. Hivi ninavyokuambia hapa kaondoka sasa hivi. Na Lulu uondoke. Watarudi, wamesema sasa hivi wanarudi. Uondoke wasije kukuua hapa.
Lakini mama, mimi nisamee, nimekosea. Mama, mimi mwanao, niombe hata Mako kichwa ududu.
Sasa mimi nikusamee ndo mwenye hela. Wewe mwenyewe kaka yako najua ulichukuaje yote 700,000. Na mumeo namuona koti yebele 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 yebele. Kaiweka wapi hiyo hela? Usikute katumia. Sasa uondoke hapa.
Makombo mimi blacklist.
Hi, Matthew.
Umenishangaa eh? Unajua kipindi unatoka kule, nikawa nakufananisha. Nikasema kweli ni yeye. Mpaka nilikuwa nakuita hapa nilikuwa na wasiwasi. Ndio maana nikaamua nikuite jina lako ambalo ulikuwa unapenda kukuita Mwalimu Barasi. Makombo mimi blacklist. Kumbe ni wewe. Kweli wanaume hatukui. Una mimba sasa hivi Makombo? Eti umebeba na viudongo kabisa. Makombo.
Hebu tuachane na hayo. Huku unatokea wapi?
Bwana sasa hivi mimi natembeza tembeza tu vinguo vyangu vya mtumba hivi. Umeona? Natembeza tembeza tu vinguo hivi sasa hivi.
Afu hapa katikati ulikuwa uonekani, ulienda wapi?
Nilienda nyumbani mimi. Baada ya kutoka kule nyumbani kule ndo nikarudi Dar tena hapa. Nikaona sina kazi ya kufanya, nikaamua nijiongeze tu nichukue nguo za mtumba kama hivi ndo natembeza. Afu wewe huko unaenda wapi? Maana mimi nishazoea kwenu kule mabondeni kule. Wewe unaenda wapi sasa hivi sasa?
Mimi nakaa pale juu hata sio mbali kwa shangazi yangu.
Basi sawa, tuachane nayo. Nige namba yako ya simu sasa. Nitakuwa nakutafuta. Au baba Kijacho ndo atakuwa anakuzuia tena kuongea na simu. Ushaolewa tena?
Hebu achana na hayo mambo bana. Andika namba yangu nakutajia.
Sasa mimi sina simu sasa.
Asa huna simu, namba yangu naandika wapi?
Ngoja, subiri hapo hapo. Subiri hivyo hivyo.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Aya sasa taja.
Wewe, namba yangu naandika ukutani. Akibeba mtu mwingine hapo.
Wewe unaogopa nini? Wewe taja, mimi naenda kuchukua peni na karatasi hapa chapu na kuja kuikopi afu naifuta. Wewe taja usiogope.
Aya 06
06
10
10
84
84
82 01.
Ya kweli ni si nikapiga ikawa ipatikani?
Sana kudanganya kwa nini?
Aya, nakuja kuichukua sasa hivi hapa.
Aya.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Dada. Dada.
Oh!
Ashura, Ashura kiuno.
Hii kaka.
Huyu mtoto wako kuna siku mimi nitashindwa kumsaidia.
Kwa nini?
Unajua mimi natoa pesa zangu kwa sababu najua hizi ni damu zangu. Si unanielewa vizuri? Lakini sasa kuna matatizo mengine mimi japokuwa nafanya kazi sijui serikalini sijui wapi, lakini sitaweza kufanyaje kuyashughulikia. Si unanielewa vizuri dada? Huyu mtoto alichokifanya leo hata nikikuhadisia wewe utashangaa. Huyu anataka kuua.
Kataka kuua?
Huyu anataka kuua. Sasa wewe unavyofikiria mimi hata kama ndio nipo kwenye sheria, naweza nikazuia swala kama hilo? Na cha ajabu zaidi, huyu ndugu yake kama mpumbavu mwingine anakaa eti analisifia hilo swala. Anashadadia kabisa. Mpige sijui mpige kichwa, sijui mpige nini. Wewe unaona watoto wana akili timamu?
Nachokwambia kakaangu, hawa watoto mimi wataniua, watanitoa roho. Hivi unavyoona hapa, katoka hapa hapa dada mtu Latifa. Na chozi lake unaona mkuloa kote huko. Chozi la Latifa.
Hapo hapo. Huyo nani umemsema?
Latifa.
Sasa huyo ndo namtaka zaidi. Umesema katoka hapa muda sio mrefu. Wewe kichwa dudu, nyumbani kwake unapajua? Ah, twende. Dada, narudi muda sio mrefu.
Wewe Lolo, naomba viatu vyangu.
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Dada, mama, narudi muda si mrefu.
Maisha yangu mimi nitaishi vipi na hawa watoto? Nikipumzika kidogo Lolo, nikipumzika kidogo kichwa dudu, nikisema nifunue jicho Latifa huyu hapa, nikisema oho, sijui mtoto wa kakaangu ananiumiza kichwa. Hawa watoto pasua kichwa. Mimi nikifa watu wasishangae kusema yule nani Ashura Kiuno amekufa nini. Pressure ya watoto wataniua. Mungu wangu, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Watoto kama nimeomba haya, namwachia Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu wa watoto uwafanyie subra.
Hodi.
Na mjomba.
Nakuona mjomba anajikatia mua mwenyewe anataka kutafuna.
Ni kweli kwa sababu miwa ni dawa na ndio maana nimeamua kupanda shamba nzima mpaka kule. Hii hapa hii. Kwa hiyo karibu sana.
Na kweli. Sasa mjomba, mimi nafikiri swali lilileta hapa ni swala la jana usiku kuhusiana na shati. Unajua ulivyonipigia simu jana usiku kidogo ulinishtua sana baada ya kuniambia kwamba lile shati limekuwa jini la kike. Binafsi ninachojua kwamba lile shati ni jini la kiume. Na ndio maana nilichanganyikiwa. Lakini baada ya pale sikuweza kukurudia kwa sababu mke wangu alinichanganya. Unajua mjomba, kwa bahati mbaya jana mke wangu alibahatika kusikia mazungumzo yetu. Sijajua itakuwaje, lakini ngoja tuone. Lakini pia mjomba, mimi niombe samahani katika hili swala. Unajua lengo langu mimi lilikuwa sio baya. Kwamba nikupe ile shati ili ianze kukusababishia matatizo, mara likutokea majini, hapana. Nilikuwa katika lengo zuri tu. Lakini kama umeshindwa kukaa nalo, nilikuwa naomba nikabidhi niondoke nalo.
Umechelewa mjomba.
Nimechelewa? Unamaanisha nini mjomba?
Finanga, kama nilivyokupigia simu jana, sikutania, shati nimelitia moto. Na kama unakumbuka nishakukwambia Mwenyezi Mungu anamchukia mwanadamu anayetumikishwa na jini au anayemsujudia jini. Kama unavyojua Mwenyezi Mungu kanipa zawadi ya elimu. Alivyojitokeza nikasoma dua zangu, hakuweza kunitawala tena. Nikakupigia simu, nilivyokata tu nikaamua kulichoma moto. Majivu yale pale. Sasa kama una udugu na mabaniani, chukua majivu kazike baharini.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo.
Za saizi.
Ah. Wewe toka wapi?
Mtu kwa mama.
Wewe unaniambia hapa kama unaenda kwa mamako? Au unataka tu nionekane mimi mgomvi mgomvi ndani eh? Wewe usinichanganye. Nitakupepeta. Shauri yako. Mimi sipendi ujinga ujinga. Anko, tena vizuri tumwakuta hapa nje.
Shikamoo mjomba.
Kuwa na upate yako kama shikamoo mali.
Shikamoo.
Marahaba.
Mjomba, karibu ndani, mke wangu kaandae mazingira. Karibuni jamani. Ah, we, tulia hapo hapo. Mjomba, yaani ukiwaruhusu tu waingie ndani wa mbwa, wanajifungia mlango hawatoki nje.
Wewe, mtokeni nje. Latifa, unajua katika watoto wa dada yangu hamna mtoto ambaye ninampenda na kumheshimu kama wewe. Eh? Hivi leo umepatwa na kishawishi gani mpaka kufanya ujinga ambao umeufanya? Latifa, nimekupa shilingi ngapi?
700,000.
700,000. Nimekwambia 500,000 mpe kaka yako, 200,000 za kwako. Eh? Umeenda kumpa 60,000. Ulikuwa unategemea afanye biashara gani? Eh? Au ulikuwa unataka akamatwe, eh? Auze biashara zake za ajabu, akamatwe afu aende akafungwe ili wewe ufurahi, si ndio?
Yaani hao wanachotaka mimi nikose ulisi.
Latifa, umenikera sana. Wewe, hebu njoo kwanza.
Mjomba,
Njoo.
Nitakupigwa mtetee mjomba wako. Sasa leo nimekuja na anko hapa leo, kitaeleweka kudadeki. Utatoa hela.
Sasa ndio mwambie yangu kweli.
Mishavu ile.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe, yule mwenye mimba ni nani yako? Yaani unajua mimi kiukweli kama midfield kisheti, nikishaonaga vitu kama vile nachanganyikiwa. Yaani nakuwa kama napandisha majini hivi, eh? Unajua hata nikienda kujipigia mipasi yangu wale wanakuwa kama wana ujoto joto. Sasa hapa kiukweli yani kanichanganya, ndio maana nilikuwa nataka nimchukue, ikiwezekana nikafanyaje, nikajipigia mipasi yangu. Ehe.
Oh. Hiyo kubwa. Mjomba, kumbe unapenda mambo hayo.
Ndio vitu vangu hivyo.
Maana kule nimekufumania na hapo tena unaanza kutamani.
Usitake kutoa siri za kambi, nimekuuliza yule nani yako?
Sasa yule pale nani dada binamu. Alafu ile mimba unayomwona nayo ni ya huyo mpwayo kichwa ududu. Akaikataa sasa eti alikuwa na akili.
Kakataa mtu yuko kwenye lile.
Kamkataa.
Basi tu. Wewe. Wembe kali eh? Wewe.
Eh?
Ya kwetu.
Nini?
Ya kwetu.
Unajua hata dadangu Ashura Kiuno alivyokuwa na mimba yako, maembe matamu kama hivi alikuwa anaona machachu. Kwa hiyo hii inavyoangalia moja kwa moja ya kwetu.
Baba, vipi mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000?
Eh.
Ah, wewe babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Computer.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo unapata?
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Computer, hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipara tuchekesha hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Computer. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua, unasubiri nini? Njoo hapa mtaa wa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura Kiuno, Ashura, Ashura Kiuno, Ashura huyo, Ashura Kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura Kiuno,